Magoti. Hizi ni punishment. Hiyo sasa ni ibada. Hiyo sio kusujudu, hiyo ni kupiga magoti, sio kusujudu. Nisikize rafiki yangu, hiyo ni nusu ya kusujudu, kwa sababu wakati unasujudu unapiga magoti, unapeleka kichwa chini, kisha unarudi unakaa tahiyatu. Kweli urongo?
Kweli.
Sasa hii ni beginning of sijida ama end of the sijida. Ukisha sujudu unarudi unakaa. Hii ndio sasa kukaa sijida. Lakini ibada ya kusujudu ni kupeleka kichwa chini. 95:6 Zaburi, soma hiyo. Wewe unaachia nusu nusu, si umalizie. Umepiga magoti, usipeleke kichwa chini. Kwani hiyo kichwa yako ina nini? Ah, kuna kipele kwa kofia. 95:6 Zaburi.
95:6 Zaburi inasema, njooni
Acha nimfundishe. Sikiliza, mnaambiwa njooni tuabudu, tusujudu.
tuabudu, tusujudu,
Kwanza ni kusujudu,
tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba.
kisha unapiga magoti. Hii inaitwa tahiyatu, unapiga magoti. Ukishapiga magoti unamalizia assalamu alaikum kulia, assalamu alaikum kushoto.
Salimia ndugu zake wa
Isaia 30:18.
Isaia
Hakuna kitu kama hiyo, ulitoa wapi? Hiyo unakuja kuja kichwa. 30:18 Isaia.
30:18 Isaya inasema 30:18 inasema hivi, kwa ajili ya hayo Bwana atangoja.
Malizia. Soma hiyo. Inasemaje? Ehe. Ehe. Ehe, hapana. 21.
30:21 inasema, na masikio yako yatasikia neno nyuma yako
Naam. Sikiliza, na masikio yako yatasikia neno nyuma yako, kwa sababu nyuma yangu kuna maneno wananisubiri nyuma. Endelea.
likisema, njia ni hii,
Ikisemaje? Njia ni hii, wanafaa kunifuata vile nitafanya. Ehe.
ifuateni.
Wanafaa kunifuata hao maamuma, mimi ndo imamu. Ehe.
Inasema, mgeukapo kwenda mkono wa kulia
Naam. Kwanza unageuka kulia, asalamu alaikum.
na mgeukapo kwenda mkono wa kushoto.
Ehe. Asalamu alaikum. Unafanyaje?
Tumeona wako wapi na Yesu ako wapi?
Mtume Muhammad ako mbinguni, Yesu ako wapi?
Mtume hata sijui hata kwa hapa kwa hewa hapo, ako hapa chini kama babu yangu aliyekufa kitambo.
Wapi? Nani huyo?
Mtume anaongoja tu kama wengine wenye walikufa, lakini
Mtume wapi? Wapi amekufa? Kuna andiko alikufa?
Kumi 101.
Yesu anapumua bado.
Andiko gani alikufa?
10 101.
Muhammad alikufa ako chini, lakini Yesu anapumua mpaka saa hii.
Wapi? Mungu anatuambia ndani ya sikiliza, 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 sikiliza Ronald.
Hata nikiwa wazimu naweza fuata mwenye amekufa niache mwenye anapumua kweli?
Sisi tunaamini Qur'ani, sawa? Mungu anatuambia wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun, wako hai kwa Mola wao wanapewa riziki.
Hiyo ni wewe.
Sasa wewe ukitaka kuleta yako ni yako. Hata Nabii Ibrahim alizikwa, lakini mtume alipoenda Isra wal Mi'raj alimkuta katika mbingu ya saba.
Kubwa hiyo.
Musa alizikwa duniani, lakini mtume alipoenda mbingu ya nne alimkuta.
Hiyo ni ndoto ya mtume. Sio ndoto iko.
Adam alishazikwa, lakini mtume alipokwenda mbingu ya kwanza alimkuta Adam.
Hiyo ni ndoto. Kitabu
Ndio mahali ya manabii.
Na yeye ako hapo. Hata
Si ndio? Ako juu ya Adam.
wapi?
Qur'ani 10 101.
Haya, leta swali ya leo.
Mimi niko na swali.
Hiyo ni mafunzo ya ziada tu nimekuongezea ndio upate elimu, uache kukua ignorant. Haya, leta swali.
17:3 Yohana.
17:3 Yohana. Haya, tuende kwenye uzima wa milele.
17:3 inasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Ndio. Ndio. Safi. Ndio. Haya, mpe.
Hii andiko naiamini.
Hapana.
Kwa nini?
Kwa sababu sio Qur'ani.
Oh. Vijana niliona unasoma unasema Yesu ni mtume.
Hata gazeti nasoma.
Gazeti gani?
Oh.
Kusoma haimaanishi naamini.
Gazeti gani?
Kwa hiyo sasa hakuna haja niulize swali kama wakati.
Kwa nini uulize si ni imani yako? Ungeniuliza imani yangu ni gani na Qur'ani, imani yako ni gani Biblia? Tunasonga zote. Wewe ukisoma Qur'ani unaiamini? Unapotoa aya ya Qur'ani unaiamini?
Sina nasoma na unauliza swali.
Sasa ndio usome uniulize swali na mimi nikusomee, ukikubali sawa, ukikataa sawa. Sio lazima kila Ronald.
Unajua kwani wacha niulize mwalimu. Huwa mnachenjingi kila siku ile mambo. Juu jana nisikia mnasema hii andiko ni sawa kabisa. Ukasema
Wewe angalia, Bwana Ronald, tukiongea hapa hebu tusikilize kwa makini. Sisi tunapoongea hatujasema kwamba hiyo andiko tunaiamini ama Biblia tunaiamini.
Hii ni maji. Hii ni maji. Hii niko na dawa.
Sisi tunasema 17:3 Yohana ni andiko ya ukweli.
Nataka kunywa. Iko na makaa ndani.
Hiyo ni ukweli. Lakini imani yetu iko kwenye Qur'ani kwamba Isa ni mtume wa Mungu.
Dawa ya tumbo.
Sasa tukiona katika Biblia imeandikwa kwamba Isa ametumwa na Mungu, tunakubali hiyo ni ya ukweli.
Wewe umefikiria kamnyweso?
Lakini hatuiamini Biblia, Qur'ani kupitia Biblia. Tunaamini Qur'ani kama ilivyo.
Na tunakubaliana na hiyo. Kwa nini tunafanya hivyo? Kwa sababu Mungu anatuambia hivi, angalia 5:48 Qur'ani. Qur'ani ilishakamilika, lakini Qur'ani imekuja tu kuhukumia hii ni kweli ama ni ya uongo. Kama Mungu angetuambia ile iliyoko pale tuiamini Biblia, tuamini hivyo ndani, tungekuwa tunaamini, lakini tunakubali kwamba hii ni ya ukweli, hii ni ya uongo. Twende vitu.
Inasema na tumekuteremshia kitabu
Ndiyo tumeteremshiwa hiyo Qur'ani,
kwa ajili ya kubainisha haki.
inakuja kubainisha haki. Endelea.
Inasema kinachosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake
Vitabu vinakuja kusadikisha kwa njia gani? Endelea.
na kuvihukumia
Qur'ani inakuja kuhukumia.
kama haya ndiyo yaliyoharibiwa au ndiyo yaliyosalimika.
Hii imeharibika. Kwa hiyo Qur'ani inakuja kuangalia hii ni ya ukweli, tunasema ni ya ukweli. Hii ni ya uongo, tunasema ni ya uongo. Lakini sisi tumepatiwa amri ya kuiamini Qur'ani, wala hatukakuna popote tunaambiwa aminini Biblia. Sasa ukiniuliza kama naiamini, utakuwa unanipatia imani tofauti.
Wacha niulize swali yangu juu hiyo, nimeona umepiga mtaro.
Haya, leta swali. Haya, leta swali.
5:5, wacha nikuingize kwa imani yako.
Haya, 5:5 Qur'ani.
5:5 Korani.
Haya, tende. Wewe ulikuwa unanichimbia shimo, hujui hizo shimo mimi ndo napeana jembe ya kuchimba. Najua zilichimbwa wapi, mimi nishakuonea mbali.
5:5 Qur'an 1
Korani.
5:5 Qur'ani.
5:5 inasema leo mmeharamishiwa kila vilivyo vizuri na chakula cha wale waliopewa kitabu ni halali kwenu na chakula chenyu ni halali kwao.
Ndiyo. Ndiyo. Ni halali. Ndiyo.
Inasema na mmehalalishiwa kuwaoa wanawake wema wa Kiislamu na wanawake wema katika wale waliopewa kitabu kabla yenu.
Ndiyo. Haya, mpe.
Mwalimu, ya andiko ukiambia Waislamu wale waliopewa kitabu kabla yenu mmehalalishiwa kuwaoa. Sasa hii ukiwafundisha utawatuma kwa nani? Na chakula chao utawatuma kwa nani? Na walipewa kitabu kabla yenu.
Unajua waliopewa kitabu ni kina nani?
Hii andiko imesema leo. Unajua hii andiko ni present continuous.
Kweli?
Unapofundisha hawa watu utawatuma chakula waliopewa kitabu kabla yenu. Utawatuma kwa chakula gani? Yaani wakule chakula cha watu gani? Na wanawake wataoa wakina wani?
Ndiyo. Utawatuma huko Israeli ndio walikuwa wamepewa vitabu.
Kwa Wayahudi
Walikuwa Waislamu.
Wale wamepewa vitabu ambao walikuwa katika na imani ya tauhidi ya Uislamu.
Hapa mwalimu wacha arudie.
Haya.
Imesema wenye Waislamu wanawake na wale waliopewa kitabu, bali Qur'ani ilisahau.
Haikusahau, iko sawa. Haijasahau chochote. Sasa mimi
Hivyo saa hii utawatuma kwa watu waliokuwa wako Israeli saa hii.
sasa hivi wakitaka kuwatafuta na hawana chakula ya kula wataenda Israeli. Lakini sasa hiyo ni kama kujaza gunia pumzi, itakuwa kazi bure, kwa sababu kabla ufike Israeli utakufa. Sasa itabidi tutafute chakula hapa, ya nini ukimbie huko wakati hapa yenyewe tuko?
na vile ni mbali.
Hivyo wale watu wa Israeli waliopewa kitabu, najua wenye walipewa kitabu ni Isa na Musa na Daudi.
Ndio, ndio,
Na imewatofautisha, imesema wale waliopewa kitabu na Waislamu ni tofauti.
ndio.
Hivyo kumaanisha wale waliopewa kitabu ikiwemo Isa sio Muislamu.
Wote walikuwa katika dini ya tauhidi.
Hebu wacha arudie andiko.
Ronald.
Wacha arudie. Imetofautisha mwalimu.
Haya, rudia.
Wacha arudie.
Nakupea mwalimu ambaye atajua katika fani hizo. Soma.
Inasema leo mmehalalishiwa
Nyewe leo mmehalalishiwa.
kila vilivyo vizuri na chakula chenye wale waliopewa kitabu na halali, ni halali kwenu na chakula chenyu ni halali kwao.
Ndiyo. Ndiyo. Safi. Ndiyo.
Inasema na mmehalalishiwa kuwaoa wanawake wema wa Kiislamu na wanawake wema katika wale waliopewa kitabu kabla yenu.
Ndiyo. Ndiyo. Haya, mpe.
Kwani hapo wale waliopewa kitabu yenu mbona wamesahau kuwaita Waislamu?
Wajasahau. Kwa nini unajua wamepatiwa hivyo? Kwa hivi angalia 3:113. Hii ndio imefanya wakaitwa waliopewa kitabu, hawakuitwa moja kwa moja Waislamu. Kwa nini? Ndio nakwambia 3:113. Hii ndio ilisababisha.
Mwalimu,
Sikiliza Ronald vizuri tu taratibu. 3:113.
3:113 inasema wao waliopewa kitabu
Ndio. Unaona wale wote waliopewa kitabu wote hawako sawa.
si wote sawa katika hao.
Mpe. Unaambiwa waliopewa kitabu sio wote wako sawa sawa.
Sio wote wako sawa sawa.
Kuna wale ambao wana ruhusa ya kuitwa nyinyi ni Waislamu, kuna wale ambao bado wameng'ang'ania.
Korani itasema hivyo.
Sikiliza.
Korani hapa, angalia mwalimu, hapa hii andiko basi ingesema wale waliopewa wazuri wa kitabu Waislamu.
Arudia. Arudia.
Sasa hapa imesahau, imeruka.
Imesema wazuri ama hujasikia?
Kwa hii andiko yenye nimetoa, kwani itasema Waislamu wale walikuwa wazuri.
Arudia 5:5. Imesema wazuri vizuri, wewe ndio hujasikia, rudia.
Sikiliza kwa makini.
Imesema tu wewe ndio hujasikiza haya vizuri, umerukia tu. Wale wema.
Inasema
Ndio.
Inasema
Imesema kabisa wale wema.
na mmehalalishiwa kuwaoa wanawake wema, wema, wema.
Rudia we ni kama hajasikia, mpe. Ulikuwa hujasikia?
Yasome mwalimu. Imesema wema wa Kiislamu. Mwalimu, mwalimu imesema wema.
Haya, peana basi maiki. Peana basi Ronald.
Hii andiko nayo umepiga.
Basi sawa.
Lakini saa hii unataka kuniambia unawatuma. Hii Korani kwani jui kuna wengine wa
Mike.
Inafunza mambo mengi.
Sasa nikuulize kitu kidogo.
Ya, niulize.
Si Yesu alikuwa anaenda Deliverance Church?
Yeye ndiye alikuwa anaokoa.
Alikuwa anaokoa.
Alikuwa yule ameniambia anaendanga SDA. Yule. Kisha kuna mwingine aliniambia anaenda Catholic. Na wewe unasema anaenda kanisa gani Yesu?
Deliverance Church.
Nipe andiko anasema anaenda Deliverance Church kwa Biblia. Saa hii inakuwa Mkristo. Any verse kwa Bible inasema Yesu anaenda Deliverance Church, leo nakuwa Mkristo. Anywhere from the Bible. Hiyo ni challenge nimekupa. Ukitoa nakuwa Mkristo saa hii na naenda Deliverance Church. Na tunafungua moja hapa Eastleigh. Nipe verse.
Hiyo verse
Ndio saa hii una
wakati hiyo kanisa haikukuwa.
Oh, subiri. Kumbe hakuenda Deliverance. Subiri kidogo. Nataka nibadilishe swali. Hakuenda Deliverance Church, tumekubaliana. Je, ashawahi kuenda church hata kwa mistake? Tena tunakukopesha. Msomee tuone kama inasema ni church.
Inasema Yesu akaingia ndani ya hekalu.
Ehe. Yesu mpe. Aliingia ndani ya nini?
Hekalu.
Wewe ulisema ameingia nini?
Kanisani.
Kanisa Deliverance, sawa? Kwanza hapo ni X, umekosea. Mpe endelee.
Sijasema deliverance, nimesema
Ulisema kanisa.
Kanisa.
church.
Church.
Unaona deliverance?
Wachana na Deliverance, tuje kwa church. Ulisema ameingia church, sawa?
Yes, nimesema hivyo.
Na Biblia imesema ameingia wapi?
Hekalu.
Biblia imesema ameingia wapi?
Hekalu.
Mpe arudie, endelea sasa. Hiyo hekalu ndo msikiti. Ni hekalu ya Nabii Suleiman, iko Jerusalem. Leo inaitwa masjid, inaitwa Baitul
Jana walisema sinagogi.
Baitul Muqaddas.
Muqaddas.
Saa hii wamegeuza wanasema
Soma hiyo.
Inasema Yesu akaingia ndani ya
hekalu.
Hawa watu
hekalu
Yesu akaingia ndani ya hekalu.
wanaendaga na mada.
akawafukuza wote
Nisikize vizuri, akawafukuza wote
Wanachenjingi, wametangaza jana walikataa kitu,
waliokuwa wakiuza
waliokuwa wakiuza
lakini mada ya leo wanakubali hiyo kitu.
na kununua hekaluni,
na kununua hekaluni,
Nafaa mkumbushe akikupea mic.
akazipindua meza
Akikupea mic
akazipindua meza
za wabadili fedha na viti vyao
umkumbushe hiyo nini?
na viti vyao.
waliokuwa wakiuzia njiwa.
Mpe.
Ana
Yesu alirusharusha nini? Meza
Meza akaiangushanisha na viti.
na nini?
Na viti.
Na viti, akazitoa, akawaambia hii nyumba ni nyumba ya kuabudiwa Mungu. Swali, kati ya msikitini na kanisani, wapi leo saa hii iko meza na viti? Msikitini kuna meza na viti? Iko? Hakuna. Kanisani iko? Iko?
Iko.
Kumbe Yesu alitoa nje, nyinyi mkarudisha ndani. Subiri hii. Yesu alitoa nje, nyinyi mkarudisha ndani. Sasa hekalu baada ya viti na meza kutolewa nje, hufanyika ibada aina gani? Hufanyika ibada aina gani? Ufunuo 11:1. Hapo ndo unasilimu.
Wacha niseme hivi.
Utasema ngoja tumalize haya. Haya isome, nitakupa mic. Ufunuo 11:1. Yesu meza na viti ametupa nje. Imebaki nyumba haina meza wala viti. Nini imefanyika ndani? Ibada aina gani? Ni ibada ya kanisani ya kurukaruka na wimbo au ni ibada ya kufanya nini? Ndio tunajua leo kama ni msikiti au ni kanisa. Soma hiyo.
Ufunuo Yohana wa Zebedayo 11:1 inasema nikapewa mwanzi kama fimbo.
Ehe. Inasemaje? Rafiki yangu, niangalie mimi na aya inasoma, weka simu kando. Hapa ni shule inaitwa Eastleigh University. Tunakusomesha na mpaka unaelewa. Soma sasa.
Inasema nikapewa mwanzi kama fimbo, na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu
Ehe. Ehe. Endelea. Ehe. Ehe. Hii ni hekalu la Mungu, enda ulipime na madhabahu.
na madhabahu na hao
Sikiliza,
wasujudio humo.
Mpe.
Ana
Tunaambiwa hekaluni watu
Wanasujudu.
wanafanya nini?
Wanasujudu.
Na kusujudu ni kupeleka kichwa chini hivi.
Sio
Ukionekana hekaluni unasujudu, watu watasema umekuwa dini gani?
Sio msikitini, hekaluni.
Ukisujudu hivi hekaluni, watu watasema umekuwa dini gani?
Usimkoroge.
Ongea kwa mic.
Ongea kwa mic.
Ah, hiyo
Sujibu, jibu kwanza. Ukionekana umesujudu Watu watasema umekuwa dini gani? Kwanza kanisani huwezi sujudu, ukijaribu kupeleka kichwa chini kuna meza, msumari na kugonga. Huwezi. The only place unaweza msujudia Allah subhanahu wa ta'ala ni msikitini.
Kiti ndio hiyo.
Ndio maana inaitwa masjid kutokana na neno sijda, kusujudu.
Sijda.
Ni kama niseme Masjid Abubakar ni msikiti, ile inaitwa Masjid Hekal, ni msikiti hekalu basi, na watu wanasujudu.
Baitul Muqaddas.
Swali na kuuliza, ukionekana wewe unasujudu hivi hivi na uko hekaluni, watu watasema umekuwa dini gani?
Uislamu.
Hiyo ni si hata Waislamu peke yao, lakini kuna dini tofauti.
Uislamu.
Hakuna.
Hata Buddha.
Wewe unasujudu?
Sikiza,
Wewe unasujudu?
Wabuda hata Wahindi.
mimi huwa na sujudu. Kuna wakati
Unasujudu vipi? Subiri, usonge mbele. Hebu tuonyeshe practically vile unasujudu,
Ndio sujudu tuonyeshe hapo.
tuonyeshe,
pia naweza kuonyesha bata, naweza sema hivi,
nionyeshe, nionyeshe. Wacha tuone, tuone, tuonyeshe. Waislamu tuonyeshe, si tuonyeshe?
Atuonyeshe.
Haya, tuonyeshe vile unasujudu.
kuna ile ya kwanza na hiyo ni kanisa, kuna makanisa tofauti tofauti, kuna makanisa tofauti tofauti.
Ehe, ongea kwa mic, ongea kwa mic. Ehe, unapiga magoti.
Ukienda kama Catholic, ukienda kama Legio Maria, ukienda kama kuna makanisa kadhaa bado zina
Ehe, mimi nataka yako, wacha na kanisa ingine. Mimi nataka yako, I'm dealing with you. Wewe unasujudu vipi?
Yangu.
Eh, ni hivyo.
Ni hivi.
Hiyo sasa si ni punishment? Si shuleni mtoto
Kwa hiyo kanisa.
unafanyaga vipi?
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho.
Ehe. Haya, Yesu, haya sawa, hiyo.
Na it's the same.
Ngoja, ongea kwa mic. Unafanya hivi.
Yes.
Nisikize, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, Mungu Mwana, sawa eh?
Yes.
Imeandikwa hapo kwa Biblia? Leta.
Haija si ati imeandikwa, lakini bado ni the same. Sikiza, nisikize.
Neno ibada yako hapa kuna evidence.
The same na vile wao unaona, wao wanafanya hivi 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 alafu hivi, si bado ni the same, but ni the same kwa sababu
Eh, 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 eh. Si imeandikwa? Angalia, ongea kwa mic. Nasema hivi, sio the same. Hebu ongea kwa mic, ongea kwa mic. Sio the same. Yangu ya kukaa hivi hivi, kufanya hivi na kurudi hivi na kupiga asalamu alaikum, asalamu alaikum. Waislamu imeandikwa haikuandikwa?
Imeandikwa.
Imeandikwa haikuandikwa?
Imeandikwa.
Si tumesoma? Ngoja, si hata Qurani, mpaka kwa Biblia yako imeandikwa. Swali sasa, hii yako yangu hutaki kufanya na imeandikwa, hii yako sasa tufanye, tuache yangu, iko imeandikwa wapi?
Hii ya yetu imesema usalimie,
Eh, leta
Hiyo jina la baba hiyo.
hii ingine imesema usalimie.
ni imeandikwa.
wapi?
But wacha nikuambie, sikiza, nisikize mimi pia.
Sasa siopea walimu, kuna mtu hajasoma alafu mnacheka.
Ehe,
Unaona, tukiwa na kama praise
eh,
Siapea walimu, si ndio?
ama worship, watu kuna
naam,
Hajasoma, sio ni vile tu hajasoma.
makanisa tofauti tofauti,
Sasa ameacha walimu watu
ehe.
na watu
ambao
Sasa haiga karana, ehe.
wanamwabudu Mungu kwa njia tofauti, wanamwabudu Mungu kwa njia tofauti.
sasa unacheka mtoto wa nani?
Wewe unaabudu Mungu, wacha sikiza baba. Usidili na business ya watu, tunataka kudili na wewe. Wewe unaabudu Mungu vipi? Wachana na watu wengine na makanisa mengine. Wewe as individual, ukifa si unazikwa peke yako?
Yes.
Si Mungu ndo atakufufua wewe kama wewe?
Unajua huyu
Yeah.
Na kama ni motoni unaenda wewe kama wewe.
ni kama mwalimu wa university unauliza mtoto wa nani alikuwa
Wewe unaabudu Mungu vipi?
Hiyo njia tu, lakini sasa naweza sema kwamba nime
nafaa mwalimu wa university
Modify.
improve
kukutana na mwalimu wa
Umeimprove.
kwa njia tofauti, but bado sikiza,
Haya. Ngoja, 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 ngoja.
Unaona, hii ndio inaonyeshana uongo.
Yangu imeandikwa, wewe ukaimprove. Wapi Mungu anasema uimprove ibada yake? Kwani ni syllabus?
Sio
Unaleta new edition? Kwani CBC?
okay, naweza sema aje kwamba tunaenda na vile dunia inaenda, like sikiza, sikiza, ile wakati watu walikuwa wanatumia tarumbeta, kuna watu walikuwa wanatumia zile
Eh. Kwa hivyo mko .com.
Mwambie awezane na yeye, achie walimu mic.
vitu zile za kitambo, lakini at this moment some people are using kama hii sasa hivi
Achana na yeye, achana na yeye. Unajua achana na yeye.
Ah, sawa.
tuliona ile wakati tulikuwa tunatumia nini?
Hata kubali huyo aache, maana anafurahia. Ah, bila
Tulikuwa
Eh.
anamnyonga.
tunatumia mdomo ama unaweza tumia kama hiyo nini
Eh. Ongea na mic, ukiwa kanisani upewe mic.
lakini sasa hivi tunatumia vitu kama hivyo, so it means that tunaenda vile,
Eh. It means ni hivi sasa, nisikize sasa. Unamaanisha hivi, Waislamu wanafuata ile ibada ilikuwepo zamani, lakini nyinyi mmeimprove, mmekuja na new one. Sawa? Ongea kwa mic, si ndivyo?
sio hivyo
Yenu umesema umeimprove.
kuimprove na
Unafaa wewe ni mwalimu dina walimu. Unajua sisi ni kama waumini hatujasoma sana bana.
Haya. Haya, unajua subiri basi, subiri.
Sasa unauliza mwalimu, wewe ni kama mwalimu wa university unauliza mtoto wa nursery unacheka.
Kidogo. Haya, wewe ni mwalimu sawa, wewe ndio kiongozi wa kanisa
Yaani walimu tupate elimu. Niko na walimu hapa wenye wamehitimu, mmoja huyu, mwingine ni huyu.
na
Wale wanajua Korani ndani kabisa.
haya, swali, subiri basi kidogo. Hawa walimu wako wakisilimu utasilimu?
Mwalimu,
Ah, ndo nini sasa?
ngoja.
Si kila mtu anabeba mzigo wake.
Unajua kuna ile elimu mtu ambaye anaelewa. For example, unauliza huyu, si ati ni vile hajasoma ndani.
Wewe umesoma?
Hiyo majibu yote iko.
Wewe umesoma?
Mimi kuna elimu yenye sijafika nakubali.
Haya, hiyo Ronald.
Lakini sasa kuna wenye hapa ukiuliza kila swali utapewa hapa.
Oh.
Mfano Misonyango wamehitimu.
Sasa huyo Onyango, subiri kidogo.
Sasa wewe unauliza mtoto wa nursery swali, anatucheka.
Huyo Onyango, hebu msikize. Huyo Onyango kuna Wakristo wamwamini wanasema huyu ni Muislamu. Si alikuja hapa Mkorino hapa?
Nani hao?
Mokorino amesema hivyo hapo.
Nani huyo?
Si alimkataa akasema huyu lakini nitoke wapi?
Lakini unajua
Wewe unaamini Onyango na kuna Mkristo.
mwalimu najua.
Rafiki yangu kidogo, napoongea unanyamaza kidogo.
Sawa.
Wakristo they are not from one church. They are different church.
Ndio mwalimu.
Hawa wawili wametoka SDA na huyu ametoka Deliverance.
Ni ukweli.
Huwezi kulazimisha mtu wa Deliverance aamini maneno ya SDA, huwezi. Nisikize nimalize.
Ndio.
SDA huwezi kumlazimisha aamini Catholic. Hizi ni makanisa zinaabudu siku tofauti.
Ndio.
Kuna ya Saturday na kuna ya Sunday, si ni kweli?
Ndio mwalimu. Ni ukweli.
Walimu wa Saturday na walimu wa Sunday totally different, si ni kweli?
Sasa hapa hakuna walimu wa Sunday.
Lakini subiri kwanza, tunadili na Wakristo wote, huwa umesoma, huwa hujasoma,
Point, sawa. Sawa sawa mwalimu. Sasa kama hajasoma si unaona unamdanganya.
simdanganyi.
Unajua inafaa kama unamuuliza unaelewa ni wapi.
Haya, Ronald, Ronald, kidogo kidogo, Ronald, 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 usinisingizie, usinisingizie.
Sasa ukimuuliza juu hajakumbuka unasema unaona sasa. Ndio mwalimu.
Nimemdanganya wapi?
Kama mimi sasa for example
Amemdanganya wapi?
Ronald, subiri.
umemuuliza ni wapi wana pia unajua kwa Biblia kuna kusujudu kuweka kichwa chini, kuna kuweka magoti, zote ziko kwa Biblia. Ungeuliza kila zote ziko upewa majibu.
Haya, sawa. Nimemdanganya wapi?
For example umemwambia ya magoti ni punishment na imeandikwa kwa Biblia. Sasa wewe si unaona?
Oh, na mimi ngoja, ngoja.
Jua hajasoma umemdanganya.
Ulienda shule?
Kama
Ngoja, ulienda shule?
Tuache mambo ya shule.
mimi nimeenda shule.
Ukifanya makosa mwalimu anakuambia piga magoti.
Saa ingine unawekwa chini unapigwa.
Sawa, moja katika ya punishment ziko nyingi shuleni, unaambiwa umefanya makosa, piga magoti Magoti.
Kwa nini unapiga magoti?
Kwa sababu ni punishment.
Ni heshima bado ni heshima. Bibi.
Sasa tunafanya hivi, una swali iliyokuleta?
Kama mimi for example mwalimu,
Una swali yako tukusaidie.
ile kitu nilikuwa nasema kama mtu hajasoma sana at least mwambie aende asoma.
Mimi nikuulize swali wewe, sawa?
Sasa kama mimi ukiniuliza swali yenye sijui nitakataa.
Subiri kidogo, subiri, subiri. Waislamu, huyu bwana si amesoma? Mimi namuuliza swali moja na akijibu nampa simu S10 saa hii.
Yenye najua najibu.
Subiri, subiri.
Sio kama sijui naenda research.
Waislamu niulize nisiulize?
Uliza.
Waislamu niulize nisiulize? Swali moja tu ukijibu nakupa hii simu.
Uliza mwalimu. Kama sijui nakubali, naenda research.
Haya, sawa. Haya, nipe, subiri, nipe aya moja Yesu ameingia kanisani.
Siwezi jitetea kama sijui.
Tufanye basi.
Kanisa ni nini kwanza?
Sijauliza maana ya kanisa.
Mimi napea mwalimu wangu akueleze kanisa ni nini, sijui hiyo.
Haya.
Unaona sasa?
Tulia. Subiri. Mimi naenda msikitini, mimi naingia msikitini siku ya ibada.
Niambie hiyo haujui.
Wewe unaingia nyumba gani?
Kanisa.
Mimi naenda kanisa.
Swali sasa. Huyu Yesu nikienda msikitini wananiambia huwa alikuwa anakuja msikitini.
Hiyo sijui.
Na wewe ukienda kanisani huwa unaambiwa Yesu alikuwa ni mtu wa kanisa.
Hujaipata wapi?
Subiri, subiri. Wewe ukienda kanisani mnahubiri Yesu ni mtu wa kanisa. Tukienda msikiti tunaambiwa Yesu ni mtu wa msikiti. Swali nauliza, iko any one verse from the Bible Yesu aliwahi kuingiza mguu kanisa?
Sasa
Generator. Generator.